Amen, amen, watoto ya Mungu, tunarudia tena part 2. Mungu akubariki we mwenyewe ulianza part 1, endelea usikilize na part 2. Amen, amen. Nawaza tulisikilizana pale gisi wanasema mambo ya mwili, tuwe makini. Usharati, kama uko mwasharati, acha usharati. Yesu anakuya, Yesu anakuya, Yesu anakuya. Na kama Yesu akukuya saa hii, kifo kiko, kifo kinakuya saa yoyote ile, saa yenye hautawazia, kifo kinakuya. Kifo kinakuya saa yoyote ile, hautawazia. Kifo kinakuya, kinakukuta kokote, tuko tunalala nayo, tunalamuka nayo. Sasa ni muda wa kutubu, ni muda wa kujitakasa, hapana kubakia na tamaa za mwili. Anasema nilishawambia mapema, watendao mambo kama hayo alishatuambia mapema, aseme nilishawambia mapema, hamutaurisi ufalme wa mbinguni. Amen, amen, watoto ya Mungu. Anasema hamutaurisi ufalme wa mbinguni. Na ndio maana watoto ya Mungu tuwe makini, tuwe makini, tujitakase. Yesu anakuya. Batu biko wanakufa kila siku, batu biko wanaenda jehanamu kila siku. Sasa itakuwa turu yako, utakuwa wanani? Anasema tunakufa limoya, enye nafata ni hukumu. Kisha kufa mwanadamu, kufunga macho tu, roho yako inatoweka. Ya kufata pale kisha kifo ni hukumu. Jiulize sasa, ulitenda nini? Ulifanya nini? Mungu alimwambia nsi. Ngoro nasema ah, aba bahubiri batutokee kule, aba bahubiri batutokee kule. Siku inakuya, utasimama wewe peke. Hautasimama na mama yako, hautasimama na bwana yako, hautasimama na familia yako, hautasimama na mchungaji wenu, utasimama wewe peke. Kuwa makini, tuwe makini sisi wote, kwa maana sie bote tungali hapa chini ya jua. Tuwe makini tuweze kufanya matendo ya Roho. Sura 6 wanasema hatuwezi kuyatimiza yenye tunataka, kwa maana mwili na roho vinapigana. Hatuwezi kutimiza mambo ya roho kwa maana mwili inatutawala. Mwili kitutawala, hatuwezi kuyatimiza ya roho, na roho akitutawala, hatuwezi kuyatimiza ya mwili. Tuwe makini batoto ya Mungu. Siku ya leo nilikuwa nawaletea habari ya utakaso, utakaso juu ya miziki, miziki ya ulimwengu, miziki ya ulimwengu, mambo yote ya ulimwengu, watoto ya Mungu, mambo yote ya ulimwengu, miziki ya ulimwengu. Tukiendelea kuangalia mamiziki ya ulimwengu hatutamuona Mungu. Miziki ya ulimwengu. Kama ungali unatia munyumba yako miziki ya ulimwengu, utamuona Mungu. Ile yote ni mambo ya nini? Ya mwili. Tunapasha tuache yale yote, tujitakase. Ukiwa Mkongomani, miziki ya Bafali na Bakofi. Ukiwa Murundi, miziki yenu ya Kirundi ya kimwili. Ukiwa Mbembe, miziki yenu ya Kibembe ya asilia. Ukiwa Murega, miziki yenu ya Kirega ya asilia. Hatutamuona Mungu. Bwana anasema ndani ya neno lake, anasema hataki mtoto wake mtakatifu. Aye, unaweza itwa mtakatifu na unaendelea kusikiliza miziki ya kidunia, unasema bongo hauko kiroho. Kwa maana ukikuwa unaongozwa na Roho, ukikuwa na Roho Mtakatifu, unaongozwa na Roho wake, hautapenda miziki ya kidunia.
Hautapenda miziki ya asilia. Kuna miziki yenye utasikiliza ya kiroho enye inaendana na ile hali yako yenye uko nayo, inaendana na ule mtu wako wa ndani. Hautanambia Roho Mtakatifu iko ndani mwako atacheza miziki ya kidunia, haitawezekana. Miziki ya Waamerika, miziki ya Wakongomani, miziki ya makabila yote ya kidunia, haitawezekana. Kama ungali unapatia masikio miziki ya kidunia, wewe hauna Roho Mtakatifu, hauna Roho Mtakatifu, hauna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haya anaweza kuwa ndani mwako, umejazwa na Roho wa Bwana, umejazwa na Roho Mtakatifu, kisha ukitaka kusikiliza miziki unatia miziki ya kidunia, haitawezekana. Unasema bongo, unasema bongo, unasema bongo. Haitawezekana, haitawezekana. Miziki ya kidunia uisikilize na wewe uko kiroho, uko mtakatifu, kisha batu biko banadanganya Bwana, muko munajidanganya mwe peke. Kuna mwe iko anamdanganya Mungu. Mtu mwenye anafanya mambo kama hayo iko anajidanganya yeye peke. Unatoka kukanisa, Bwana Yesu asifiwe, nasema asante kwa Mungu wangu. Unamwabudu Mungu, unatoka kukanisa, unafika munyumba, unatia miziki ya Koffi, miziki ya Fally, miziki ya Kibembe, miziki ya Kirega, miziki ya kidunia, unaitia miziki ya Amerika, unatia pale. Unamudanganya nani? Nafsi yako unaipoteza wewe peke, unapoteza ule mtu wako wa ndani, utahukumiwa milele na milele. Hautamuona Mungu, wala kama ni mie sitamuona Mungu, kwa maana tumejazwa na Roho Mtakatifu, tumejazwa na Roho wa Bwana ayetu, tumejazwa na Roho wake. Nifitie miziki ya kidunia, haitawezekana, haitawezekana. Huku unaona mama, unasema uko mtakatifu, unaenda kufete, unaenda kufete, banatia miziki ya kidunia, unaresiste, unaikala pale, hauko mtakatifu. Mtakatifu kile kenye unabeba ndani mwako hakitakukubalia uikale kwa ile fete, hakitakukubalia uikale kwa ile fete, hakitakukubalia uikale kwa ile fete wenye ulienda. Balishatia miziki ya kidunia, balishatia miziki ya Kibembe, banatia miziki ya Kirega, banatia miziki ya Kirundi, banatia miziki ya Kifulero, banatia miziki ya Bamerike, miziki ya Bazungu, miziki ya Bariana, miziki ya Bakofi, miziki ya banatia miziki. Na umejazwa na Roho Mtakatifu, unaenda ikala mule mwa ile fete, unaikala aseme kuna siki uko fete, juu ni fete ya mtoto wako, juu ni fete ya rafiki yako, juu ni fete ya mama yako, ni fete ya baba yako. Sitakosa kufete ya baba yangu. Neno la Mungu linasema acha wafu wazike wafu wao, acha wafu wazike wafu wao. Mtoto wa Mungu ukiwa mtakatifu, haiko fasi yako ile, haiko fasi yako ile, haiko fasi yako ile. Bwana hapendezwi na wewe. Ule mtu mwenye ko ndani mwako, ule roho mwenye ko ndani mwako hakwambie kitu. Pale kwenye nekala kufete baisha tia miziki, bakuvala buchi biko wanakupita, batu bakuvala buchi, fete inakuwa sa vile jehenamu. Kwa maana mafete za leo inakuwa ni majehenamu. Mafete za leo ni jehenamu. Ile sura mnaonaka mule mafete ni jehenamu, njo gisi kuna kuwaka vile. Kisha mtoto wa Mungu umejazwa na Roho Mtakatifu, uende kuhudhuria jehenamu? Jamais, hautaikala pale. Pale haiko fasi yako, mtoto wa Mungu, pale haiko fasi yako. Ukikuwa unajazwa na Roho Mtakatifu, ukikuwa mtoto wa Mungu, hautaenda kwa mafete. Mafete ni za wenye nazo. Si wote tulikuwa tunaenda kwa mafete. Hakuna mtu alikuwa anashinda kufanya fete watoto ya Mungu. Nilikuwa mama bambone, mama banione, ndio nilikuwa banione, banione mafete, mafete mwangu mulikuwa bare fete asubuhi mpaka magharibi. Bengine wanalala munyumba, bengine wanatapika munyumba, bengine wanafaa choo kubwa munyumba, juu wanakunya pombe mpaka wanatapika.
Batu wanacheza miziki, mwangu mulikuwa bari. Siku ya fete ilikuwa ni hatari, pombe paka na mumachungu na mumafiga na kila fasi pombe. Batu hawapendi kutoka munyumba yangu, wanalala wasiku mbili wanalala, bengine babibi yao wanakuja kuwatafutia pale kwangu fete. Tukawaza sie njo tunajua, tukawaza sie njo tuko kutope, sie njo tunajua kila kitu, kumbe tulikuwa tunajidanganya, tulikuwa tunapotea. Namshukuru Mungu siku ya leo amenipa neema yake, amenikubali, ameniosha na damu yake, damu ya mwana kondoo. Tumekunywa damu ya Yesu, tumekunywa damu ya Yesu. Dada, ukikunywa damu ya Yesu hautabakia gisi ulikuwa. Kutubu ni kubadilika, kutubu ni kubadilika. Kutubu haiko mugulu moya huku na ingine huku. Amen, amen. Kutubu ni kubadilika, ni kugeuka. Unageuka, ulikuwa unaangalia mbele, unageuka. Ulikuwa hivi, lakini unageuka, unakuwa hivi, unageuka complètement. Hautakuwa kuwa hivi. Hauwezi kuokoka na unakuwa hivi, unakuwa changer couleur, unakuwa caméléon, changer couleur. Uko hivi magharibi, uko hivi asubuhi, uko hivi magharibi, uko hivi asubuhi, uko hivi. Jamais. Ukigeuka utageuka. Bibi ya Lutu aligeuka, akageuka chumvi. Bwana akasema musiangalie nyuma, mwende musiangalie nyuma. Lakini ule dada roho haikumupa. Mabiju yangu, vitu vyangu naviacha, gari yangu naiacha, nyumba yangu naiacha, ngoja niangalie vitu vyangu. Anaangalia vitu vyangu, naacha makabelo yangu, naacha manyumba zangu, naacha mameshe zangu, naacha mabiju yangu, naacha vitu fulani. Akageuka. Ile kugeuka, akageuka chumvi. Bwana anasema unapogeuka, ukigeuka usiangalie nyuma tena. Akasema nalaaniwe atakayelima shamba na kuangalia nyuma. Unapolima shamba, hapana kuangalia kwa unatoka, utachoka, utachoka. Wakati unalima shamba, hapana kuangalia nyuma. Ukiangalia utasema Mungu wangu we, hapana, sitaweza, sitaweza, sitaweza. Inakufanya unarudia nyuma. Na Jogisi akaandika ndani ya neno lake, na laaniwe atakayelima shamba na kuangalia nyuma. Mama, dada, hapana kuangalia nyuma. Wokovu ni kugeuka, utakaso ni kutubu na kugeuka na kuacha. Hauwezi kuingia mwa ile mafete mama. Hapana kusema ni fete ya mtoto wangu ataniona modele gani. Hapana kusapoti zambi. Bwana anasema katika kitabu chake tena anasema usipokumkatala mama yako wala baba yako wala batoto yako wala familia yako na nafsi yako weye peke, hauwezi kuwa mwanafunzi wake. Twende kusoma katika kitabu cha, niache hii kitabu kama nakamata vitabu viwili. Twende kusoma katika kitabu cha Luka. Amen, amen. Tunasoma katika kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka 14 na mstari wake 25. Sitasoma yote, nitasoma kidogo juu ya muda. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wa kike, naam, na hata nafsi yake, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yoyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Tunaelewana? Mnasikia?
Mtu asipochukia mama yake na baba yake na watoto yake na bandugu yake na familia zake na hata nafsi yake yepeke, hawezi kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Bwana anasema tuwachukie. Anasema tuwachukie modeli gani? Sio tuseme tuwachukie, tuwakatale, bakwe badui yetu, tuwatupe. Hapana, ni watoto yetu, ni wabwana yetu, hatutabakatala. Bwana apendaki matengano. Bwana hawezi sema vile. Maana yake ile neno anasema tuwachukie, tuchukie matendo yao, tuchukie njo matendo yabo. Sio kusema tuambia tuwafukuze sasa mabwana yetu, watoto yetu, familia zetu, tuwakatale. Hapana. Anasema tuchukie matendo yabo, benye biko wanafanya tusibasapoti. Mama yako akwambia usiende kukanisa, usikubali. Bwana yako akwambia usiombe, usikubali. Twende kule kwa ile fete tu, usikubali. Twende munyumba ya wafumu, usikubali. Twende kwa wafumu tutafute madawa, tutafute pesa. Twende kwa mafumu tufanye hivi na hivi. Njoo neno lenye Bwana anasema. Tusipowachukia hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Tusipokatala matendo yao wenyewe biko wanatupeleka, hatuwezi kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Tukatale matendo yao. Na ndio maana Bwana anasema vile, ndio mtoto wako alifanya fete, fete yote batu wanavala uchi. Mtoto wako wa kidunia, mtoto wako ni wa kidunia, angana anapenda ulimwengu. Juu ni mtoto wako limuzala, anafanya fete. Mwa ile fete ni uchi na pombe na miziki ya kidunia. Juu ni mtoto wangu mie ule, mimi naenda, mtoto wangu alifanya fete. Na wewe na mtoto wako hamutamfurahisha Bwana. Na Bwana anasema hamutaurithi ufalme wa mbingu. Nilishawaambia mapema. Ukikuwa mtakatifu, chukia mambo yenye mtoto wako iko nafanya mabaya. Akifanya mazuri msapoti, akifanya mabaya hapana kumsapoti. Ile mafete yote hapana kumsapoti. Kubali kukataliwa na watoto yako. Kubali kukataliwa na mume wako, hapana kumsapoti kwa mabaya. Kubali kukataliwa na majirani. Kubali kukataliwa na marafiki. Kubali bakukatale bote juu ya msalaba wa Yesu Kristo, ili uwe mtakatifu, ili ufurahi Bwana kuone kuwa bora. Usipofanya hivyo, hautakuwa mtakatifu, utakuwa mchafu. Hawa ni mtoto wangu, ataniona ai sikwenda kufete mafu. Sitakuya kufete yako. Nikatale, niko mama yako nilikuzala. Niko mama yako nilikuzala. Wende tafuta mwingine mama. Tafuta mwingine, usinisha kuzala. Tafuta mwingine mama. Nitabakia mama yako hata nikifa leo, nitabakia mama yako. Hata nikiingia ndani ya kaburi, nitabakia mama yako. Tafuta mwingine mama. Na usisahau kama uko unajivalisha laana, we ni nani utanisirikia? We ni nani utanisirikia? Sitamsemeshaka tena mama. Sitamsemeshaka tena mama kukia kufete yangu. Mafu, acha. Nitabakia namtumikia Mungu. Nitabakia namtumikia Mungu. Acha. Nitabakia na Mungu wangu. Nikatale, nitabakia tu mama yako. Nitabakia mama yako. Hata unanikatala. Niko na mwenye alishaka nipenda, Yesu Kristo alinipendaka. Yesu alikupenda. Kwenye niko leo, baba yangu hakunifikisha hapa kwenye niko. Kwenye niko hapa leo, mama yangu hakunifikisha hapo. Hakuna hata mtu mmoja wa familia yangu mwenye aliniokoa, alinisamee dhambi. Akakubali leo nikamate Biblia. Mimi mchafu, nilikuwa mchafu wa wachafu. Nilikuwa mchafu wa wachafu mimi. Nilikuwa mchafu mtenda zambi. Mchafu mtenda zambi. Lakini Yesu alikufa msalabani juu yangu. Akakubali kutemewa mate, akakubali kudharauliwa, akaitiwa mwizi, akavalishiwa uchi, akafanyiwa mambo yote, akanyenyekea, akanyamaza kimya. Juu ya nini? Juu mie leo nikamate Biblia, mimi mwenye zambi. Akabeba mizigo yangu mizito, akanipa mzigo wake mwepesi. Leo mama aliniona anakuwa na Biblia kwa mikono. Nishindwe kumsifu na kumwina na kumwabudu? Nani baba yangu wala mama yangu mwenye angenifikisha hapo kwenye niko? Damu ya baba yangu wala mama yangu ingeniosha? Haingeliniosha. Haingeliniosha. Haingenifikisha hapa kwenye niko.
Haingelinifikisha hapa kwenye niko. Ni damu ya Yesu Kristo amenisafisha nayo. Na ndio maana mama, hapana kusema mtoto wangu ataniona ai kama sikwenda kufete yake. Mwele fete muko miziki ya kidunia, muko mambo watu wanavala buchi, batu wanakunya mapombe, muko matusi mwa ile mafete, muko matusi, muko mambo mengi sana. Enyewe mtoto wa Mungu hauwezi kuikala pale. Wewe mtoto wa Mungu haupashe kuikala pale, haupashe kusogelea pale, hata kweni nani yako usifike pale. Jieskize, mwambie mtoto wangu sitafika kule mama, kenye mimi nabeba kitanikubalia. Nitii Yesu nikutii wewe, nimutii Bwana, nitii neno la Bwana wala nikutii wewe. Nitamutii nani? Ndio kitu kia kujiuliza, nitamutii nani? Chagula kitu kimoja, nitamutii nani? Na ndio maana mama, hapana kukubali. Unaona huku unaenda mugari, ushakuwa na gari, miziki ya kidunia, hauna Roho Mtakatifu. Kwa maana ukikuwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anapendaka saa yote asikie, asome neno la Mungu. Akisikia miziki asikie masikio yake ni maneno ya Mungu ndio kinasema. Ukiangalia kusimu ni mahubiri, masikio yako yanapenda yasikie tu kile kinaitwa neno la Mungu. Masikio yako yanapenda yasikilize tu kile kinaitwa neno la Mungu, yasikilize tu maneno ya Mungu. Kisha unataka kuniambia huko mtakatifu na miziki ya kidunia na miziki ya asilia. Kila wote mwenye anasikiliza miziki ya kiasilia. Wewe unasikia miziki ya kwetu ya asilia, miziki ya kwetu nasikumbuka. Miziki ya kwetu ya asilia ni zambi mbele ya Mungu. Tukikuwa tunaiona hatutamuona Mungu. Nakwambia hatutamuona Mungu. Mungu ni mtakatifu. Gisi watu wanamkamata Mungu, Mungu haiko vile. Anasema Yerusalemu upya hata kinyonge hakitaingia. Soma kitabu cha Ufunuo. Anasema hata kinyonge hakitaingia. Twende kusoma katika kitabu cha Amosi. Tunasoma katika kitabu cha Amosi. Tunasoma kitabu cha Amosi, Amosi 5 na mstari wake 25 na 21. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo kitabu cha Amosi 5 na mstari wake wa 21. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nazichukia, haiko hii. Mimi nazichukia sikukuu zenu, nazizarau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Bwana anasema anazizarau sikukuu zenu, mafete Bwana anazizarau. Muko unajisi, muko mapombe, muko ukahaba, muko kuvaa uchi, muko kila kibaya kyote katika hizo fete zenu. Bwana anasema mimi nazichukia sikukuu zenu. Anasema anazichukia sikukuu zenu. Nawaza tunasikia. Kisha mama unasema uko mtakatifu, oh, mimi naenda kwa kanisa, namjua Mungu, namjua Mungu. Wewe ule kumafete. Bakishapiga zile za Kibembe uko pale, za Kirega uko pale, za Kirundi uko pale, za Baamerike uko pale, hauko mtakatifu. Tusidanganyane. Tunasoma katika kitabu cha Amosi 5 na 23. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. 23. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Anasema niondolee kelele, aseme niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Anasema hataki kusikia sauti ya vinanda vyenu, nyimbo zenu za kidunia, nyimbo za kidunia. Ulishakuwa mugari, munyumba yako ni miziki ya kiasilia, ile miziki yote ya kiasilia. Ukikuwa mtakatifu, anasema ukikuwa ndani ya Yesu unakuwa kiumbe kipya na yote yanakuwa mapya, ya kale yamepita. Zamani tulicheza miziki ya kiasilia, tulicheza miziki ya kidunia. Anasema yote yamepita, yote yamepita, tunakuwa viumbe vipya. Bwana anasema anazichukia sauti za vinanda vyenu, hiyo miziki yenu yote Bwana anasema anaichukia.
Tunasoma tena kitabu cha Amosi 6 na mstari wake wa 5. Ninyi munaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi, kama vile Daudi, ninyi mnaokunywa divai katika mabakuli. Amen, amen. Mnaokunywa divai katika mabakuli. Bwana anasema ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi. Nyimbo za upuuzi ni nyimbo za kidunia, nyimbo za asilia, nyimbo za upuuzi. Bwana anazikatala. Jua kama ungali unazipenda, ungali unazisikiliza, ziko munyumba yako, simu yako inayala na nyimbo za kidunia, inayala na nyimbo za asilia. Bwana anasema anazichukia. Hata ujipakale mafuta, anasema dunia na mbingu zitapita, lakini neno lake halitapita. Neno lake halitapita. Ndio kisa anasema katika neno lake. Neno lake halitapita. Mabakuli, aseme kunywa divai katika mabakuli na kujipaka maaramu, kujipakala maparfum na kujipakala maaramu iliyo nzuri, lakini hawahuzuniki kwa sababu ya mateso ya Yusufu. Basi kwa ajili ya hayo sasa watakwenda utumwani pamoja na wa kwanza watakaokwenda utumwani. Amen, amen. Na waza tunasikia watoto ya Mungu. Sitakuwa mrefu watoto ya Mungu. Neno nilikuwa nawaletea siku ya leo, magharibi ya leo. Bwana anasema hizo nyimbo zenye tuko tunasikiliza tunatia mnyumba zetu, Bwana anazikatala. Mtoto wangu, rafiki yangu, mama yangu, mdogo yangu, mkubwa yangu, hiyo nyimbo zote zenye uko nafuata, kama uko mtakatifu, achana na hizo nyimbo za asilia, achana na hizo nyimbo za kidunia. Ulishakuwa mtakatifu. Kenye tunabeba ndani mwetu hakiwezi kukubali tena. Roho wa Mungu mwenye tuko naye hawezi kukubali tena. Masikio yetu yasikilize, wala kwenye biko wanaziimba. Hauwezi ikala pale, unapasha simama, ondoka. Kwenye biko wanakunywa hizo pombe, kwenye wanavala buchi, simama, ondoka mtoto wangu, pale haiko fasi yako. Kwenye wanavala buchi, miziki ya leo inakuwa ni kidunia, kidunia na kidunia, nyimbo za kidunia tu. Haupashe ikala pale. Ule roho iko ndani mwako hata kubali. Bila hata kama ukusoma neno la Mungu, ukijazwa tu na Roho Mtakatifu, ukijazwa tu na Roho Mtakatifu, ule roho wa mwenyeko ndani mwako hata kubali. Hata kubali. Hata kubali. Lakini watu wanajipiga kifua. Watu wanajipiga kifua, wanasema Bwana hataona yale yote. Bwana hataona yale yote. Tujitakase ndani na nje. Tuwe watakatifu. Pasipo utakatifu hakuna atakayemwona Mungu. Kuwa mtakatifu ni kutubu na kuacha mambo yote ya kale, mambo yote ya zamani. Bwana anakatala nyimbo za kidunia. Tafuta nyimbo za wokovu. Kuko nyimbo za Mungu. Kuko nyimbo zenye batu wanasema ni za Mungu. Oh, nishatia nyimbo za Mungu juu banataya amo Yesu. Lakini ukiangalia zile nyimbo mzuri ni nyimbo za kidunia. Oh, wale ni bakwaya wanaimba nyimbo za Mungu, bale wanaimba nyimbo za kidunia. Nyimbo zote zenye unakutana watu wanaimba wanavala mameshi. Nyimbo zote zenye unakutana watu wanaimba sasa ni za Mungu, wanaimba na mahereni za patapata hapa. Balisha vala, balisha pakala ma makeup, balisha tia makope, banatia maverni, banatia ma makeup. Kumacho kote iko na sura, iko na rangi 3, rangi 4, rangi 5. Kisha anasimama pale anaanza imba nyimbo za Mungu. Zile si nyimbo za Mungu, ni nyimbo za kidunia. Zile ni nyimbo za kidunia. Bwana anasema anachukia hizo nyimbo, hazitaki. Bwana anakatala hizo nyimbo hizo za kidunia za watu wanioneshe. Bale watu wote biko wanaimba manyimbo na ma makeup na mameshe na mavitu gani, bale bote biko wanafanya biashara. Ni business. YouTube imulipe apate maview, ndio nakia kusikia. Share nyimbo zangu.
Panatutumia malinki, ingia muliki yangu, ushare na bandugu yako, nisaidie usubscribe pale, nisaidie ushare na watu wengine, nyimbo yangu nilitosha, nisaidie, nisaidie. Juu ya nini bamusaidie? Bakusaidie wewe, kumbe ni vyako eh? Uko nafanya kwa business, biashara, biashara. Kisha unasema sasa niko namwimbia Mungu. Habiko wanamwimbia Mungu. Zile nyimbo dada, wakati unataka kutia nyimbo za kukujaza Roho Mtakatifu, ili ujazwe na Roho Mtakatifu, angalia ni nyimbo gani zinatatia. Angalia ni nyimbo gani zinatatia. Kuko nyimbo za utakatifu, nyimbo za watoto wenye waliokoka, waliacha ulimwengu. Anasema atakayependa ulimwengu na mambo yako ulimwengu, upendo wa Mungu hauko ndani mwake. Chagua nyimbo zenye utasikiliza za kimungu, zenye Bwana anataka. Unaposikia unasikia unajazwa, unafurikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Sio kila nyimbo. Manyimbo zote unakutana watu wanavala ma makeup, mameshe paka huko. Maruji beze milomo isha kwa rouge. Makope bashatia matilo za kupanda yulu. Mabitu gani basha pakala basha jipamba pamba eh. Bengine wanavala mapantalo na wao niko nafuata nyimbo za Mungu. Mungu anazikatala hizo nyimbo, anasema habiko wananiimbia mie, biko wanaimbia ulimwengu. Tafuta nyimbo zenye batu benye biko wanamuimbia Mungu. Batu benye batafute business. Batu benye hawatafute pesa. Batu benye batafute faida yabo. Bana mutukuza Bwana, bana muimbia Bwana, bana musifu Bwana kwa kweli na haki bila kutafuta faida yoyote. Lakini nyimbo za leo batu biko wanaimba kutafuta pesa, bajulikane, dunia mzima ibajue, kutafuta pesa, biashara, bambone, banione. Ndio wanakuwa wanatuma malinki, hata ujue huyu mtu ni nani, acha kutumia linki. Unaona simu inaela malinki, malinki nini? Oh, hiyo nyimbo yangu uniangalilie na ukamate ujiabone pale chini, utumie na familia yako. Juu ya nini? Iko anatafuta faida yake. Kubia Mungu haiko. Alishakamata tu Biblia, alishakamata maneno mbili anasoma, ngoja nitie na hii nitie hii juu nivute Bakristo. Atavuta Bakristo wavuguvugu benye bamujue Yesu Kristo, benye bajazwe na Roho Mtakatifu. Lakini mtoto mwenye anajazwa na Roho Mtakatifu hawezi kukubali. Hata kubali. Hata kubali hayo maneno, hata kubali. Hata kubali. Chagula tangu leo nyimbo zenye za kumtukuza Bwana. Nyimbo zenye zitakutoa hapa zinakuingiza hapa. Nyimbo zenye zitakufanya unashuka chini unaomba msamaha. Nyimbo zenye zitakufanya unashuka chini unaanza kumwabudu Bwana. Nyimbo zenye zitakufanya unashuka chini unaombea familia yako msamaha, unaombea watumishi wa Mungu msamaha, unaombea ulimwengu mzima msamaha. Nyimbo zenye zitakutosha hapa zinakubeba hapa. Nyimbo zenye zinagusa moyo wako, nyimbo zenye zinamtukuza Bwana, nyimbo zenye Bwana akiona malaika kule wanatikisa vichwa. Sio nyimbo za kimwili. Mapantalo kule, mabuchi kule, mamaziba wazi, bengine wanavala mkono moja inavala, ingine mkono haivali. Kisha sasa yuko anasema tu Yesu Yesu. Ushasikia tu wanasema amo Yesu. Ai, si nyimbo za Mungu zile. Kuwa makini mtoto wa Mungu. Kuwa makini, tafuta nyimbo kama uko mtoto wa Mungu na ukoka kweli kweli. Kama uko mtoto wa Mungu na kuokopa kweli kweli, mugulu moya pale, ile mugulu wa moya iko nje, ingine mugulu iko ndani. Tusome katika kitabu cha Ufunuo vesi yetu ya mwisho. Ufunuo. Tusome nyimbo, tusome vesi yetu ya mwisho, tusikie Bwana anasema nini. Hapana kwa mugulu moya ndani, ingine mugulu ndani, mwingine mugulu nje. Amen, amen. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na mstari wake wa 15 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Na yajua matendo yako ya kuwa huu baridi wala huu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala huu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Unasikia mtoto wa Mungu? We mwenyewe uko mugulu moya huko. Uko mkanisa asubuhi, magharibi uko kuklabu, kumiziki. Uko mkanisa asubuhi, magharibi unaenda kumafete ya babondo. Unaenda mafete ya barega, unaenda mafete ya banani, ya mamiziki ya modele, na ulikuwa kukanisa asubuhi.
Uko na mgulu mbili, moja iko ndani, ingine iko nje. Hauko serious na maneno ya Mungu. Anasema ninayajua matendo yako. Anasema anayajua matendo yako. Hauko baridi na hauko moto. Hauko baridi na hauko moto. Uko mvuguvugu. Anasema ingelikuwa heri ukuwe baridi tu, wala ukuwe moto tu. Kwa maana uko mvuguvugu, anasema atakutapika. Atakutapika. Na ole wako, ole wangu, Yesu akinitapika. Ole wangu, Yesu akinitapika. Ole wako, Yesu akikutapika. Utakuwa mgeni wa nani? Ni heri tuwe baridi tu, wala tukue moto tu. Maana yake nini? Ni heri kama utakuwa mwenye zambi, kuwa tu mwenye zambi. Kama uko tu mupenda dunia, uko wa ulimwengu, kuwa tu, hapana kumchanganya, hapana kutia vitu vya Mungu na unachagua hiyo njia. Fanya tu zambi ya mzuri ya kutakata, zambi ya propre, zambi ya kutakata, zambi ya propre ya kutakata, ifanye tu kabisa, usitie mu vya Mungu. Na ukikuwa na vya Mungu, ukikuwa mtoto wa Mungu, hapana kuchanganya amo hata na kakitu kama dunia. Kuwa tu kabisa kiroho, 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 mpaka huko unachomoka, mwenye anakuona na kuona, anaona tu, anamuona Yesu ndani mwako. Kokote kwenye huko unapita, mtu anakuona uyasema kitu, me anamuona Yesu ndani mwako. Hapana kumchanganya Mungu. Uko na kiroho, uko mtu wa kiroho, unaenda kukanisa, unamtumikia Mungu kwa kweli na haki, kisha uonekane tena ile fasi ya kidunia. Hapana kumchanga. Ukikuwa baridi, kuwa baridi. Ukikuwa moto, kuwa moto. Ukikuwa mpagani, kuwa mpagani, ufanye dhambi zako za kutakata. Ukikuwa mtakatifu, kuwa mtakatifu kabisa, ufanye mambo yako yote ya kitakatifu. Usipofanya hivyo, Bwana anasema katika neno lake, anasema atakutapika. Anasema atanitapika nisipokuwa moto tu wala baridi tu. Mungu akubariki sana. Tunafika mwisho ya ibada yetu magharibi ya leo. Ninakutakia mwisho mzuri, na mie Mungu anipe mwisho mzuri. Twende kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Baba, ninasema asante. Hakuna mwingine Mungu aliye kama na wewe duniani kama mbinguni. Baba, tunakushukuru katika neno hili magharibi ya leo. Umesema na watoto wako, umesema nasi Bwana. Tunakushukuru Papa. Baba, acha neno hili Papa liweze kuzama ndani ya watoto wako. Lizame kama nanga Bwana. Atakayelisikia wote ule Bwana asirudie gisi alivyokuwa, asikuwe tena gisi alivyokuwa Papa. Acha neno ya siku ya leo Papa iweze kumgusa, iweze kumtengeneza Papa. Anza gusa mioyo ya watoto wako, kwa maana neno lako umesema hakuna anayekuja kwako bila wewe kumvuta. Baba, anza vuta watoto wako, anza vuta wa mama, wa baba, watoto wetu, anza vuta familia zetu Bwana, anza kutuvuta Bwana, ili tuwe watoto wako Bwana. Baba, tunakushukuru magharibi ya leo, umenijaza maneno yako mengi, umeniwezesha mie peke singeliweza Bwana. Ninakushukuru kwa maana umekuwa pamoja nami. Ninakushukuru kwa maana umeniwezesha Bwana. Ninakushukuru Baba. Video hii Baba ninaiacha mikononi mwako. Naifunika na damu yako, naifunika na hema lako. Namfunika huyu mama na huyu dada, na wafunika na damu yako Yesu Kristo. Baba, sauti yangu, uso wangu ni uacha katika YouTube hii Bwana. Naifunika kwa damu yako Yesu Kristo. Kila chochote kisiokuwa chako kisiguse video hii. Nafunika na damu ya Yesu Kristo. Atakayegusa sauti hii wala video hii, Baba, akutanane na moto wako Yesu Kristo. Akutanane na damu yako Yesu Kristo. Damu yako we Bwana iweze kunifunika, iweze kufunika na kila chochote kile kilionekana katika video hii. Basi Baba, tunakushukuru kwa maana ulianza na sisi na kumaliza na sisi kama Alpha, ukamaliza na sisi kama Omega. Basi Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Amena, amena, amena. Bye. Mungu akubariki dada, akubariki kaka. Nitashukuru nikiona komenti yako. Nitashukuru nikiona komenti yako. Unasema nini katika mafundisho haya? Mungu akubariki dada. Sema hata amena, inatosha. Unanitia moyo. Kumbuka na mimi ningali mwanadamu. Siko mtakatifu. Niko mtu, niko mwanadamu. Ukitia kale ka komenti pale, unanitia moyo. Amena. Kwa maana sisi wote tuko wanadamu, tunasaidiana katika hii safari ya kwenda mbinguni. Andika tu komenti. Mungu akubariki sana. Share na ndugu yako, onesha na watu wengine. Mungu atakubariki sana. Amen, amen.
Sapoti kazi ya Bwana, haunitumikie mimi, unamtumikia Bwana. Neno lake nilisoma akasema, hata ile kopo ya maji uliopatia mpita njia, ile maji ya baridi ulimpatia ule mpita njia, kumbuka ile wakati walikulombaka mai ya kunywa ukaipana. Bwana anasema ulishaisahau ile mai ulipanaka zamani, ile mai ulipanaka ulipatiaka mtumishi wa Mungu, ulipatiaka mpita njia, akasema mama, nasikia kiu, nipe mai. Ukaenda mwenyewe ukamshotea mai ukampatia. Baba anasema ile mai hata isahabu, anaikumbuka. Na ndio maana mtoto wa Mungu ukipartaje neno hili, Bwana anasema hata sahabu. Yeye si mwanadamu mwenye anakuwa na sahabu, yeye anakuwa na sahabu, atakubariki. Mungu awabariki. Bye, bye, bye. Neno ya siku ya leo tuifanyie kazi. Mungu atakubariki. Mwambie Bwana akuwezeshe. Wewe peke hautaweza. Bila kutembea katika roho hautaweza. Ukikuwa kimwili, haya mambo yote utayaona ni upuuzi. Maneno yote tunaongea utayaona ni ya bure, ni ya upuuzi, haina nguvu. Lakini siku inakuya ya kila mtu kuvuna aliyoyapanda. Pandacho mwanadamu atakivuna. Mungu awabariki. Bye. Ni mie wenu mama aliniona. Ninawapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo. Tukutanane tena kama Mungu atatupatia kibali ya kukutanana tena. Mungu atukutanishe tena. Mungu awabariki. Bye.